Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu abariki sana kwaya zote. Niwatunze kidogo, nianzie hapa nisije nikasahau. Kurejea madhabahuni ni nini? Kurejea madhabahuni ni wasaa wa maombi, wasaa ambao washiriki tunapaswa kubeba mizigo zetu kumpelekea Yesu. Ni muda wa mtu kuzungumza na Mungu. Halo? Yes. Kwa hiyo tusio tunaochukulia katika namna nyepesi. Ni muda wa mtu kuzungumza na Mungu. Sio muda wa mtu kuombewa, sio muda wa mtu kuhubiriwa. Ni mtu apewe nafasi yeye azungumze na nani? Kwa hiyo nikija hapa mbele nisije kuwaombea watu kama tulivyofanya leo. Nisije kuwahubiria watu, si kuna mhubiri wa watoto na watu wakubwa. Ila nije kusimamia huduma ya maombi wakati watu wakiomba, wakizungumza na Mungu wao. Kwa hiyo mimi nitakuwa na dakika zisizozidi mbili. Hizo mbili naweza nikasoma fungu, alafu nikawacha watu wazungumze na Mungu, maana wao wana mizigo mingi ambayo wanaifahamu kuliko mimi nayoifahamu, si hivyo eh? Kwa hiyo niwatie moyo, ukipangwa kuja kuhudumu, waache watu wazungumze na nani? Na Bwana. Wangapi wameanza kununa? Kwa hiyo mchungaji naye kaanza ya kwake. Walioanza kununa? Asante. Jamani, mimi mmeni surprise sana leo. Kwaya ya Asa, Mungu awabariki sana. Nilikuwa nasikia sauti ya tatu na itafuta ni ya Festa ni ya nani? Kumbe booster ni nzuri. Wale ambao wamezoea kulima kwamba huwa tunalimaga tu sisi, ukiweka booster mazao yanaiva vizuri zaidi. Kwa hiyo tusilime kwa kukalili tu. Leo kwaya ilivyoimba ya Asa unaweza kupata shida kuichambua ile ya nani. Na kasolista nao kanapiga tu vizuri mpaka unachanganyika kwamba hivi ndio kale kale ka Asa au ni kengine. Mungu abariki sana walimu ambao wamejitolea kuwafundisha wanaasa. Msikomee sasa hivi, muendelee. Amina. Ivani, Mungu abariki sana. Nasikia mpaka Chazi anaimba besi na inasikika. Jamani, jina la Bwana lipewe sifa. Lakini pamoja na hayo tuna matukio mbele yetu makubwa ambayo mzee wetu wa kanisa ametutangazia. Tuna matukio mengi ambayo tumetangaziwa na mengine tutaendelea kutangaziwa kwa kusomea barua, lakini nipende kufanya msisitizo wa hili. Tarehe 24 tutakuwa na semina ya siku tatu, semina ya AMR. Semina itakayotusaidia sisi waumini kuwafahamu wenzetu watoto wa mama mdogo Waislamu, kufahamu itikadi zao na kufahamu namna ya kuweza kushuhudia habari njema ya wokovu kwao. Kwa hiyo bila shaka hiki ni chakula tunachohitaji wote watu wa Mwaya. Wangapi wana majirani Waislamu? Majirani zao ni Waislamu. Umeona karibia wote, isipokuwa wachache tu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufahamu hii elimu. Na kwa sababu hiyo tuliomba conference tusiwe tunapelekewa tu semina zote Morogoro. Nao wamekubali wito huo, wametuletea semina Ifakara. Kutoka Morogoro kuja Mwaya ni 30,000, si ndio hivyo eh? Na kutoka hapa kwenda Ifakara ni 15,000. Kwa hiyo walau wamepunguza gharama. Wakasema mitaa yote ya bonde hili tukutane Ifakara kwa ajili ya semina. Kwa hiyo ninawatia moyo waumini kwenda kwa wingi. Unatamani kwenda mbinguni na majirani zako na ndugu zako ambao ni Waislamu, twende tukapate elimu hiyo. Lakini sambamba na hiyo, hii kwaya sio ya Mwaya. Sio ya Mwaya tu. Hii kwaya sio ya Mwaya, ni kwaya ya Mungu. Mungu mmiliki wa dunia yote. Kwa hiyo wana wajibu wa kuhudumu kokote duniani. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu tunaweza tukapaa tukaenda Ifakara na tukaishi siku tatu tukahudumu, sinawezekana? Inawezekana eh? Niwatie moyo waimbaji, twende wote. Siku ngapi? Tatu. Tukimsifu Bwana kwa siku tatu, tukihudumu pale kwenye tukio la conference, tutabarikiwa sana. Kwaya tukipona na wale ambao tutakuwa tumeenda na waumini wengine tukipona, chachu itakuwa kubwa sana kwa kanisa letu la Mwaya. Haleluya. Sasa nione mikono ya waimbaji ambao wako tayari. Yaani tusubiage halmashauri. Waumini waimbaji, mama pia unanicheka. Waumini waimbaji ambao wako tayari kwenda kumtukuza Mungu kwenye semina ya siku tatu Ifakara.
Ambao wako tayari. Asante. Washiriki wangapi ambao wanasema kwaya iende kahudumu hata kwa shilingi 100, hata kwa kilo moja mchele nitawasupport waende. Waende, waende. Hata kwa kilo moja nitawachangia waende. Amina. Mungu abariki sana. Kumbuka ukichanga kakopo kamoja na mimi kawali kangu kako humo humo. Amina. Na mimi nitatoa pia. Sasa tuanze kujiandaa mazoezi. Amina. Sambamba na hilo, nipende kuwakaribisha wasaa huu tunapoanza ibada kwa hotuba ya kwanza kwa watoto. Watoto. Watoto wazuri wazuri, basi mlioko huko mnaweza mkaja huku kwa benchi. Watoto wazuri wazuri. Mwamshe aliyelala, mwamshe aliyelala, mwambie kumekucha. Hajasikia kuku anawika eh? Haya, simameni wote, simameni wote. Simameni wote. Hakikisha unaniona, hakikisha unafanyaje? Niombe watoto, mtoto mmoja jasiri, mtoto mmoja jasiri ambaye haogopi. Anasema mimi siogopi. Niwaambie somo linasemaje la leo? Niwaambie niache? Linasema siogopi tena. Mwangalie jirani yako sasa, mwangalie jirani yako. Huyo rafiki yako yule, kaa naye karibu, simama naye karibu. Mwangalie usoni. Mnaogopa kuangalia usoni eh? Mwangalie usoni. Hey. Mwangalie usoni. Aha. Mwambie huyo, mwangalie usoni, usiogope tena. Yaani naogopa hata kumwambia. Haya, naomba basi mtoto mmoja jasiri aje. Mtoto mmoja jasiri asiyeogopa. Yaani jamani, mimi ni rafiki yenu, adui yenu? Anajibu mtoto mkubwa mkubwa, afu watoto wadogo wadogo wamjibu. Mimi ni rafiki yenu, adui yenu? Wangapi wananipenda kama ninavyowapenda? Hebu mmoja aje sasa. Wenyewe nawapenda nyie, hebu mmoja aje. Hapo nyie. Ningeshangaa hata wewe ungeogopa. Sasa nitajie rafiki zako wawili. Rafiki zako huko wawili.
Baraka.
Baraka. Baraka njoo, njoo Baraka. Njoo, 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 njoo. Mwingine?
Nuru.
Nuru. Nuru eh? Nuru yuko wapi? Njoni basi haraka haraka. Nuru na Baraka njoni hapa haraka haraka. Sasa wewe njoo usimame hapa hivi. Njoo simame hapa hivi. Simama uangalie huko. Muangalie mwalimu. Kanyaga hapo, kanyaga hapo kabisa hapo, hapo. Kwa hiyo haya. Baraka na Nuru njoni hapa. Wewe unawakubali kwamba ni marafiki zako?
Ndiyo.
Unawaamini marafiki zako kabisa?
Ndiyo.
Kabisa. Haya, sasa kama unawaamini wako nyuma yako. Fumba macho. Si unawaamini eh? Anguka kinyume nyume ili wakudaki. Ah, shuka. Kwa nini umefumbua macho kageuka nyuma? Hebu tunyamaze. Eti, kwa nini umegeuka nyuma? Sema kwa sauti.
Nadondoka.
Eh?
Nadondoka.
Si nimekwambia watakudaka, unadondokaje? Kwa nini uligeuka nyuma na ukastuka, ukafumbua macho kabisa? Kasema hii biashara sio poa. Za kuambiwa changanya na za nani? Eti kwa nini?
Nadondoka.
Kwa huamini rafiki zako?
Naamini.
Sasa kwa nini hujajidondosha? Aha. Kwamba katika hilo hapana. Sasa nataka niwasimulie kisa kizuri, sawa? Kisa kizuri, mtanisikiliza? Watoto wazuri wazuri. Siku moja, wachache wamekumbuka. Siku moja mwanafunzi wa Yesu mmoja aliyeitwa Petro. Hebu sema Petro. Akiwa kwenye chombo cha kusafiria majini, wakati huo yuko katikati ya ziwa. Huku ni maji, huku ni maji, chombo kinaelea. Wengine waseme tairisha sasa. Ni gairi.
Niendelee nisiendelee? Endelea. Wanasema wachache. Niendelee nisiendelee? Endelea. Chombo kinafanya hivi, kikiinama hivi maji yanaingia, kikigeuka huku maji yanaingia. Wakaogopa, wakapata wasiwasi. Ghafla ghafla inakuwaje? Hebu shangaa. Wengine wanashangaa na tabasamu. Haya, wakamwona mtu anayetembea juu ya maji, alafu baadaye akawa kama vile anawasogelea, wakazidi kuogopa. Ndipo yule mtu alipowaambia msiogope, wakasema huyu ni Yesu. Ila Petro akasema, kama wewe ni Yesu, niamuru nije na mimi. Yesu alikuwa juu ya maji. Juu ya nini? Maji. Wangapi washaonaga maji? Wangapi washawahi kutembea juu ya diaba la maji iliyojaa maji juu yake? Au beseni ujaze maji, sawa eh? Ile beseni likishajaa maji afu anze kutembea juu yake. Unadunda dunda. Unaweza? Sasa Yesu alikuwa juu ya nini? Sijui tukomee hapo. Tuendelee hapo kidogo eh. Ndipo Petro akaazimia kwenda kwa Yesu. Akatoa mguu wa kwanza kwenye chombo, akakanyaga juu ya maji. Hebu gusa gusa hivi. Akayaonja kwanza maji. Maji hayazami, akawa anashangaa, hayazami. Akatoa tena mwingine, akakanyaga. Akasema, hey, naenda kwa Yesu. Akaanza kwenda kwa nani? Alipomkaribia Yesu, sogea hapa. We Yesu, we kielezo cha Yesu, sawa? Sogea hapa hivi. Alipomkaribia Yesu, ghafla akarudisha mawazo kwenye ule upepo uliokuwepo tangu mwanzo. Kumbuka, ongezeni basi ka sauti jamani, watoto wazuri wazuri. Kumbuka upepo ulikuwepo tangu zamani kabla hawajamuona Yesu. Lakini Petro alipomuona Yesu, akaamuliwa na Yesu kutembea juu ya maji, hakuona tena upepo, alimwamini Yesu. Baadaye akaanza kutembea juu ya nini?
Maji.
Alipomkaribia Yesu akakumbuka, kawazo kakaja. Ka nini kakaja?
Kawazo.
Vipi kale ka upepo kakirudi tena? Kale ka upepo vipi kakipiga tena ukazama? Akaanza kuogopa. Petro akaanza kuogopa. Akaanza kuona mashaka. Akapata woga woga. Akaanza kuwaza, je, nikizama? Ndipo yale maji yakaanza kumruhusu Petro aingie ndani pole pole. Akashangaa anaanza kuzama. Alafu akalia kwa sauti, Yesu nakufa. Yale maji tayari yameanza tabia yake, ninazama. Uliniambia nije, ona sasa mimi nazama mwenzako. Yaani niwaambie kilichoendelea, Petro akaanza kutokumwamini tena Yesu. Yesu akamshika mkono. Unaweza kumshika mkono aliyeko mbali? Salikuwa karibu. Kwa Yesu akamshika nini?
Mkono.
Alipomshika mkono, Petro akamsogelea na hema hema. Ai, jamani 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 jamani. Yaani wewe Yesu wewe unaniambia tu nitembee juu ya maji mwenzako. Ningekufa leo mwenzako. Petro akaanza kutembea juu ya maji na nani?
Na Yesu.
Wakaingia kwenye chombo wakiwa na nani?
Na Yesu.
Ndiyo maana Samueli leo hajawaamini marafiki zake, akaogopa kujirusha chini, akasema hawa takufa mwenzao. Tunajifunza nini? Tumwamini Yesu kuliko wanadamu. Tumwamini Yesu kuliko nani? Wanadamu. Wanadamu. Hivi mwanadamu ni nani? Nani anaishi na mwanadamu kwao? Nani kwao kuna mwanadamu? Nyosha mkono. Kwao kuna mwanadamu. Nani huyo? Wengine kwao hakuna wanadamu. Nani kwao kuna mwanadamu? Ashusheni. Wangapi kwao hakuna wanadamu? Kwetu mwanadamu hayuko. Mwenyewe anaishi na mama tu na baba na kaka, hakuna wanadamu. Haya. Wale tunaoishi nao ni wanadamu. Sawa watoto wazuri wazuri eh? Baba na mama na kaka na dada ni nini? Wanadamu. Hao usiwaamini kuliko nani? Yesu. Ukiwa peke yako gizani, mtumainie nani? Yesu. Ukiwa kwenye chumba cha mtihani, mtumainie nani?
Yesu.
Ambaye ukidondoka kwa bahati mbaya atafanyaje? Ambaye ukiwa unatembea juu ya maji, alafu kuna upepo, alafu ukaanza kuzama, unahisi unafeli, unaogopa, umelala usiku unasikia mamiungurumo ngurumo, umelala usiku unasikia sauti zinakuita kuita, mtumainie nani?
Yesu.
Wangapi hawataogopa tena maana wana Yesu? Haya, fumbeni macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa somo zuri la watoto, katusaidie kutufanya kukutumainia wewe siku zote za maisha yetu. Watoto hawa Yesu kawakuze katika kimo na hekima ikupendeza wewe pamoja na wanadamu, ukiwaandaa kwa kazi yako ya kuendelea kuokoa mataifa, ukianza na wao wenyewe na familia zao. Kawasaidie kuwa na ujasiri, kuwa na imani, kuwa na tumaini kuu na wewe Yesu, ili watakapokuwa katika mazingira magumu, mbali na wazazi, mbali na watu wazima, mbali na wanadamu, Baba mbinguni wakazidi kutumainia wewe. Hata watakapoongozwa kufanya uasi na wanadamu wanaoishi nao, Yesu kawasimamishe imara kama Danieli na Shadraka, wakashinde uovu. Wabariki watoto hawa na wazazi wao, ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amina.